Tunapambana, tunabeba tofali, tunamsaidia baba. Mungu atusaidie na sisi tupate hela, baba aanze mtaji mwengine. Naja kubeba tofali.
Unasoma? Unasoma darasa la ngapi?
La tatu. Naomba serikali itupe mkopo tuachane na hii kazi. Kubeba tofali za baba.
Nafanya kazi ya kufyatua tofali, namsaidia baba yangu, mama yangu. Matokeo yametoka, nimefeli. Huu mwaka wa pili nilikuwa nakuja nawasaidia siku za likizo, nakuta kama jioni nakuja kuwasaidia mchana, jioni hapo na kuna masomo najisomea.
Sisomi. Na miaka 16. Niko hapa kwa sababu ya kuponda udongo, kufyatua na kusogeza tofali pembeni.
Nini usome?
Mimi nishamaliza
Umemaliza level gani?
La 7.
Darasa la 7. Hukubahatika kuendelea?
Sikubahatika kuendelea.
Ni sauti za watoto ambao wanafanyishwa kazi za ufyatuaji na ubebaji wa tofali na wazazi wao katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Mpanda ambako shughuli hizo zinafanyika. Hali hiyo inadaiwa kusababishwa na hali duni za baadhi ya familia ambazo zinashindwa kuajiri watu wazima katika shughuli hizo kwa kuhofia malipo yao kuwa makubwa. Kutoka manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, hii ni Wasafi Media na mimi ni Neema Huseni.
Ninafanya kazi ya kufyatua matofali. Nasoma darasa la 3. Nafyatuaga siku hata Jumatatu, Jumanne, Jumatano hadi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nafyatuaga. Napataga hata 2000, 1000, 3000 napata. Nanunua hata nguo, nanunua hata na vyakula vya nyumbani nanunua, naweka nyumbani.
Nitokee Kigoma. Baba aliona tujenge nyumba huku. Ndio akasema acheni kwanza kusoma shule, uhamisho unasumbua. Tulikuwa wawili.
Wewe na nani?
Dada na mimi.
Kwa toka mmeacha shule sasa hivi mna muda gani?
Na miaka 10.
Miaka 10. Toka mmeacha. Na hizi kazi za tofali una muda gani unazifanya?
Bangia mwaka juzi. Kwa siku nafyatua hata tofali buku.
Tofali 10,000. Na wanakulipa shilingi ngapi?
10,000. Unakuta hata kwa wiki na hata na 40,000, 50,000 na hapa wazazi, na nyingine naitumia mimi na vitu kama nguo nanunua.
Baada ya kupita katika maeneo mbalimbali ya ufyatuaji wa tofali, asilimia kubwa watoto hao walikuwa na wazazi wao.
Nipo huku na familia yangu na mume wangu kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kutusaidia mimi, sisi kwa ujumla na familia yangu nilionayo. Nina watoto 7. Wanne niko nao hapa, wawili wapo nyumbani. Hapa nilionaye ambaye anasoma ni huyu ambaye yupo darasa la pili. Huyu mwingine hasomi bado, mdogo, ana miaka 4 na nusu. Hawa wanaosoma wapo nyumbani. Ina maana hawa ambao wamefeli wapo kwa ajili na wenyewe wanachangia, wanatusaidia huku wakiwa na wenyewe wapo kwenye changamoto ya kujitafutia riziki yao.
Hawa wanafyatua tofali moja kwa shilingi 25,000. Umeona? Kwa maana kwamba akifyatua tofali 1000 unamlipa 25,000. Lakini yeye anaifyatua tu chini hapo, kukwangua unakwangulisha we mwenyewe na inakwanguliwa tena kwa shilingi 5. Kwa hiyo mfyatuaji akihitaji kufyatua mpaka kukwangua ni shilingi 30 tofali moja.
Kuna familia kama watoto wawili hivi, tunasaidizana nao kutafuta riziki. Tuwafyatua tofali kama hivi tumeivisha hapa, ndo tunapata kidogo hela ya kununua hata debe la mahindi.
Ombi kubwa la wafanyabiashara wa tofali ni kupatiwa mikopo ili waweze kukidhi mahitaji na kupanua wigo wa kipato kwa kuongeza nguvu kazi.
Kazi tunazozifanya za matofali nafikiri kwanza ni ndani ya kujenga mji na tunajitafutia kipato, afu isitoshe tunatoa ajira kwa wenzetu. Kwa hiyo kama sisi raia tumebuni kujitafutia riziki kama hii, tunachoishauri serikali wao watanue wigo mpana wa kutoa mikopo sehemu zote bila kubagua. Umeona? Kwa sababu nimeona mikopo mingi inayotolewa, kuna mikopo inatolewa lakini ukifuatilia sana inakuwa kama ina watu maalum, afu processes zinakuwa nyingi za kuwa paka kuja kupata ule mkopo.
Sasa kwa sisi ambao unakuta kama hivi tumeshajiajiri kwamba tunaingia kwenye tofali, tunaishauri serikali itoe masheti nafuu na vile vile itambue kwamba wanaohitaji mikopo sio tu waliopo mabodaboda huko au watu fulani wenye biashara, na hata sisi wafyatua matofali tunahitaji mikopo yenye vigezo nafuu. Lakini vile vile wanapotupa mikopo, serikali itambue kwamba sisi hususani kama hivi nimefyatua tofali. Tofali unapoanza kuiandaa kuna kukauka, kuna kuikwangua, kuna kuipanga, kuna kuandaa kuni, kuna kuchoma. Kwa hiyo sasa mkopo ule inategemeana serikali imekupa mkopo kwa muda gani. Kwa hiyo inapotoa mkopo tunaishauri serikali iangalie kwamba watu wa aina hii, kwa mfano sisi hususani sio wafyatua matofali, tunapopewa mikopo wafyatua matofali na wao wawe na vigezo vyao kwa kutokana na anachukua muda gani mpaka kuja kuuza tofali yake.
Kipato yani kipato kinakuwa kidogo, lakini kama napata mkopo naweza nikaongeza yani nikaongeza nikatafuta wafanyakazi wakanisaidia. Kama serikali inaweza ikatukwamua hapa ikatupa hata mkopo kwa sisi kama hivi tunaojishughulisha hapa, inaweza ikawa bora zaidi. Tulikuwa tunamuomba Mama Samia, rais wetu, mama mpendwa, atuangalie kwa jicho la huruma, sio wavuja jasho, atusaidie hata mkopo.
Je, nini kauli za mamlaka husika kuhusu swala la utumikishwaji wa watoto na mikopo kwa ujumla?
Kwa majina naitwa Agnes Buraganya, ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya manispaa Mpanda. Kufanya kazi ni wajibu wa mtoto, lakini nategemeana na kazi zipi. Kisheria, kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2019, kifungu cha 15, kifungu cha 15A kinasema kwamba wajibu wa mtoto ni pamoja na kufanya kazi kwa ajili ya mshikamano wa familia. Kwa hiyo haikwepeki kwamba mtoto ni lazima afanye kazi, lakini kazi zipi sasa? Kazi ambazo hazitaathiri ustawi wake, hazitaathiri malezi na makuzi yake, hazitaingilia kwa namna yoyote ile ratiba yake ya shule.
Kwa majina yangu naitwa Jamila Yusufu, mkuu wa wilaya Mpanda. Kwanza nitumie nafasi hii kupiga marufuku utumikishaji wa watoto haswa kwenye maeneo ambako zinafanyika shughuli za ufyatuaji wa matofali, na nitumie pia nafasi hii kumwagiza mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Mpanda kupitia maafisa ustawi kuhakikisha wanafuatilia swala la utumikishaji wa watoto kwenye maeneo ambako ufyatuaji wa tofali unafanyika katika manispaa yetu ya Mpanda. Lakini pia nitoe rai kwa vijana ambao wanajihusisha na swala la ufyatuaji wa matofali. Wanayo nafasi ya kujiunga kwenye vikundi na wao wakaweza kupata mikopo ya 10% ambayo inatolewa na halmashauri, ambako 4% ni vijana, 4% ni wanawake na 2% ni watu wenye ulemavu. Ile mikopo inahusu makundi yote. Kwa hiyo na wao pia wanayo nafasi wakaomba mikopo ili waweze kufanya shughuli nyingine pia za kujipatia kipato badala ya kutegemea shughuli hizo za ufyatuaji wa tofali peke yake.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.